Maendeleo Chap Chap leader Alfred Mutua today decried the neglect and disrepair of Tom Mboya and Dedan Kimathi's statue in the city. He equated the statue's condition to the current state of affairs in the country, resulted by focus on self-enrichment by leaders as opposed to service to the people. Mutua, who is also Machakos governor, said he participated in the policy for the construction of the statues as government spokesman with then head of public service Francis Muthaura.
All the way.
It's very bad, eh?
Eh?
Look at this.
All the way. Sonko nĩkĩ areka?
And the very sad thing is this: our leaders, instead of taking care of current business, because our people are suffering, our leaders are busy concentrating on acquisition of political power, on looking at 2022. Now, how do you say you're going to be a better leader in 2022? How do you say you're going to lead this country in 2022 or participate in 2022 when you are in leadership and Kenya looks like this? Kenya is in this state of disrepair. We've totally lost focus. This is comparative to, you can actually compare this to a child who is in the house, who is hot, who is dirty, the diaper has not been changed, the child has urine everywhere, the child has not eaten, the child has not been washed, the child is falling down sick and dying, and the parents are busy out there agitating and looking for a bigger house as the child dies. This is not the kind of Kenya that we need. And really, we don't expect President Uhuru Kenyatta to come here and personally start cleaning this place. So his people are letting him down. The people he's given work to are letting him down, and heads should roll. Things should be done. So I commit myself that I will personally send my own team with my own personal money, and we are going to fix this statue. And we are going to do the same for the one of Dedan Kimathi, because we need to do things well. Our people are not poor because of lack of money. Our youth are not unemployed because of lack of money. Our people are not suffering because Kenya is poor. We are suffering because of poor leadership and focus. And we have to change that. It's pure management. This is the CBD. Tunaleta watalii hapa. Even the people we borrow money from are coming here. And we tell them Kenya is doing well. Kenya is doing well economically. This is not the example of Kenya doing well. If you look here, you see the face of Kenya. Si kuna Wakikuyu hapa? Si kuna Wajaluo hapa? Kuna Wakamba hapa? Kuna Wameru hapa? Kuna Waluhya hapa? Kuna Wamasai hapa? This is Kenya. This is indicative of Kenya, not indicative of just Nairobi. And if we cannot fix the capital of Kenya, we cannot fix the rest of this country. It is as simple as that. Governments can build government facilities and then neglect them to this much. This is the hallmark of third world nations. All over the third world nations, you'll find that people spend so much money to construct, but we do not maintain. And this kind of neglect you see of statues such as those of Tom Mboya, you see of our government offices, you see of our public parks, toilets, is indicative of a culture, of a state of mind of people who are really not concerned with helping the public. This makes me feel a lot of pain because when I was in the government spokesman with Ambassador Francis Muthaura as head of public service, we are the ones who pushed for the policy of construction of this statue of Tom Mboya and the one of Dedan Kimathi. But look at the way it has been neglected. Ni jambo la aibu ya kwamba utafika hapa ukute mijengo ya serikali, ikiwa hii ni moja, sanamu hii ya Tom Mboya na ile nyingine ya Dedan Kimathi, zimeachiliwa hivi, zimekuwa choo, zimevunjika hapa kando, zimetupiliwa mbali, na mamilioni ya shilingi ya Kenya ilitumika zaidi ya milioni 50 nafikiri kujenga hizi, na zimeachiliwa kabisa. Hii ni ishara ya nchi ambazo tunaita third world nations, nchi ambazo tunajenga na kuacha kwa sababu hatujali wananchi. Na ni jambo la aibu ya kwamba sisi tumeachilia mambo yakaenda hivi katika nchi yetu ya Kenya. Viongozi wetu badala ya kushiriki na ujenzi wa taifa hivi sasa, Warekebishe ndio vijana wapate kazi, mambo yaende vizuri. Utakuta wamesahau kazi yao ni kupiga siasa wakitafuta viti ya 2022. Sasa tunataka viti ya 2022 ama tunataka maendeleo hivi sasa? Tunataka kazi hivi sasa ama tunataka tupiganie viti ya 2022? Kama watu wameshindwa hata kurekebisha Tom Mboya statue, wameshindwa kufanya kazi hivi sasa, kweli baadaye wataweza kazi? Wataweza kweli? Ukishindwa na kazi kidogo kama hii, kazi kubwa kazi utaweza? Na unaona sasa ufisadi, hali ya kukimbilia pesa kama vile mama anasema, na mambo ya kutowadhania na kuwafikiria wananchi ndio inasababisha mambo kama hii. Mimi napigwa na roho sana kwa sababu nilishiriki sana nikiwa na Ambassador Francis Muthaura wakati nilikuwa msemaji wa serikali katika hali ya ujenzi wa hizi statue ya Tom Mboya na pamoja na ile ya Dedan Kimathi na zingine. Na mimi kuja tena kutoka Machakos katika mji wetu wa Nairobi kuona imeachiliwa hivi ni jambo la aibu sana. Hatutarajii President Uhuru Kenyatta aingie gari ya kuja hapa achukue karatasi aanze kuokota hapa. Hatutarajii hiyo, si ndio? Kumaanisha watu wake wanaopaswa kufanya hivi wamelalia masikio. Siseme ya kwamba tutapata maendeleo ikiwa Kenya iko namna hii. Haiwezekani bwana. Na nyinyi mnaopiga kura, nyinyi mtapigia kura watu wanawapatia shilingi 2, wanaonyesha mambo hapa ya kuwafurahisha na baadaye wanawaachilia. Lazima tujipange akili bana, maisha ni haya haya. Na mpango huu ni kama vile mtoto. Mtoto ni mgonjwa, yuko ndani ya nyumba, ana choo, hajasafishwa, hajaoshwa, hajakula chakula, na wazazi wake badala ya kumshughulikia weko kule nje wanajaribu kutafuta nyumba ingine, wanapigana na majirani, wanazurura zurura Kenya wakipigana na wengine, wakitafuta nyumba ingine kubwa, na mtoto anakufa ndani ya nyumba. Iko namna hii. Kwa hivyo ni jambo ambalo sisi lazima tupiganie na tuseme hatutaki.
Na hapa na hii monument, mimi 1970s tulikuwa tunakujaga hapa, tulikuwa hapa hii hapa Kimathi Street. Tulikuwa tunafanyaga nini kazi ya hawking. Ninafikiria wakati huo hata your governor huku kuwa nini, lakini kile kitu kimenipendeza ni wewe kujitolea, ukajitolea all the way from Machakos, na tunajua gumo yako. Tumejua mambo yako hivi vile umefanya Machakos. Tumekuona juzi hata uking'oa makaratasi kwa ma hospitali nini wale badia. Na hata leo umekuja Nairobi. Mimi yangu ni kukuombea Mungu akuonekania, maana kuko na Mungu ako nini anaonaga kwa siri na anaona vile umeshughulika na hii Nairobi. Hii Nairobi ilikuwa safi wakati wa 1960. Nilikuwa kasichana kadogo hapa, ilikuwa safi sana. Ilikuwa so hata uge nini ate uende London, lakini sasa umekubali kuja. Hiyo mwito umekuja leo, uendelee nayo. Hiyo roho umekuja pale, unaona ni pabaya, uendelee na hakuna mtu atakustua. Kenya ni yetu wote.
That there's a lot of neglect in our nation. People who have been entrusted with the leadership, they are not doing what they are supposed to do. I know this should be a national monument, and it is. I know even our national team, and especially Goma here who contribute, Kogaro or somebody, they contribute a lot to the national team. They come to worship here. I have seen them. They sleep around here. But being a place that we call their shrine from where the team comes from, you can see how dirty it is. And then you expect us to perform very well in Egypt.
Hapa mahali most of the people wanapenda kukaa hapa, but as we can see the statue kuna venye imeharibika, the environment is not clean. So kitu yenye ningeomba the county government wakuje, at least the environment ikuwe clean and the statue iweze kurekebishwa.
Hii mambo ya hii monument nimekuwa nikipita hapa nauliza makosa ni ya nani? Ni ya national ama ni ya county? Na umefanya vizuri, umetufafanulia vizuri. This is a national issue. Na kwa kweli hii statue ya Tom Mboya, it is our national heritage. Na wakati inaachiliwa hivi ni uchungu mwingi sana. Na mi nimekushukuru sana mheshimiwa, hiyo spirit ambayo imekuingia kusafisha Nairobi hii, ukue nayo, ukae nayo na utusaidie na tutafanya kazi.